Alright, enjoy kupitia Clouds Digital na Clouds E ya Clouds TV. Niko na Sholo Bwenzo on this one.
Vipi mwanangu?
Shwari, kuna ile ngoma kwa kuja rudi bush, mji unahitaji walosoma, kicheche usikae uchi huku umevaa.
2011 sketi ya ngoma.
Sketi nini ile kwa? Sketi ile ya kwamba humu. Si ndio huku umevaa sketi ya ngoma.
Afu hujaelewa ule mstari vizuri. Sijamaanisha ile sketi ya vile. Kicheche usikae uchi huku umevaa sketi ya ngoma, huku umevaa maradhi ya ukimwi. Aha, tunaficha baba.
Kwa hiyo ilikuwa ni sketi ya ngwengwe.
Yes, ndo nilichokuwa namaanisha hicho.
Nice, hongera sana.
Asante.
Metaphor kama hizo hapo zinatuenjoyisha sana, zinamfanya unaanza kujiuliza Stamina alikuwa anamaanisha nini kusema hiki alichokisema. Hongera sana.
Asante.
Ni aina tofauti sana ya uandishi ambayo of course nimeanza kuona na kuna generation inakuja inaandika type hiyo, kina Bando MC, kina Kontawa na nini na nini. Hongera.
Tunafurahi kuona wadogo zetu, hata kama wao hawawezi kusema kama sisi ni inspiration zao, lakini as long as wanakuwa, tunafurahi kuona. Mimi nafurahi kuona mtu yote ambaye nilimsaidia anakuwa kwa njia yake, ambao sio mimi lazima nihusike. Hiyo mimi kwangu ni perfect, kwa sababu hata sisi wenyewe tulisaidiwaga na watu. Leo hii wanavyotuona hivi tuko hivi, wanashukuru. Fadhila sio lazima mtu akuletee hela, akuletee nini, hamna, ni kitendo cha kushukuru tu inatosha. Yani so kwa mimi nakaga mageto. Yani hata kama dogo nilishai kumsaidia akanikosea, sijui akafanya nini, mimi nafurahi. Yani nikiona ukuaji wake nafurahi, nasema yes, kwa sababu naye akienda kuna watu wengine pia atashika, ataenda. Sijui unanielewa. Riziki ni channel. Yes.
Mstari gani wa kwako mwenyewe ambao kwa sasa kwenye current situation unauishi?
Sasa mbona maswali yako magumu sana mwanangu. Da, watu wameuliza maswali mepesi tu hapa. Unataka kunichosha tu hapa yani mwanangu wewe.
Unatuandikia mistari migumu sana, inatugusaga. Yes, upi ambao upo sasa hivi kwenye situation ya maisha yako?
Labda tu nitakachokifanya kwa mstari mmoja uongo. Nakupa tu dedication. Nyimbo yangu ya Alisema ambayo nimefanya, alimshirikishaga Jux. Yeah, ile ni my best song.
Nisichague kazi.
Best song ya muda wangu wote.
Mstari gani ni noma sana mwe ambao of course unaamini?
Yaani unajua kwa sababu gani kule na mle na kushindwa kukuambia mstari noma? Ile ni nyimbo ambayo niliyaimba mambo ambayo aliniambia marehemu mama yangu.
So it was a real story.
Kwa ni real story. Kwa vitu vyote nilivyoviongea vilikuwa real, na ndio maana ile nyimbo inabaki kuwa alama kwangu mimi. Kwa sababu tumeishi kwenye maisha, mimi nimeishi kwenye maisha ya mamangu. Mimi amenikuza sana kiimani. Mimi nimeishi maisha ya kiimani. Mamangu na amenikuza na mambo ya tenzi za roho nini. Mamangu alikuwa mwandishi wa nyimbo za kanisani. Yes, na mimi hata kipaji cha uandishi nini mimi ni kwa mama. Kwa bibi mkubwa. Kwa hiyo ni moja kati, kila siku alikuwa ananihusia vitu hichi, hichi, ile memorandum, ile memory ilikaa hapa. Nilisemaga yani nikija kufanya mziki lazima vitu vyote niviweke. Kwa hiyo ile ni best song yangu ya muda wote. Mle ndani sitaki kuchagua mstari. Mstari yote ya mle ndani mimi kwangu ina.
Kipi ambacho mama alisema na umekizingatia kweli katika vyote vile, ngoma ya dakika 3 ile kama sio 4? Mama amesema vyote, kipi kinazingatiwa zaidi kwa sasa?
Kinachozingatiwa zaidi ni utulivu, kuto kukurupuka, kutolopoka. Stay real, afu stay lonely.
Lonely.
Yes.
Huu lonely umeanza lini wa kustay lonely, Stamina bwana?
Yes.
Stay lonely is to say kwamba yani uwe mpweke.
No, sijamaanisha kuwa lonely ni kuwa wewe. Sawa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, wewe shuhuda, mimi sio mtu ambaye unanionaona. Hata kwenye mambo mimi unikuti. Hii
Na sasa hivi umefanikiwa na studio iko nyumbani. Halo.
yani hii yenyewe leo umoko ni tumevutana mpaka yani kwa sababu tunaheshimiana. Ila nisingeibuka. Yani najijua nisingekuja.
Wangekuta mwanzo.
Yani watu tungekutana huko. Mimi sipendi sana niuze maneno au niuze sura, niuze. Mimi napendaga tu kazi yangu tu ndo iende. Yani mimi napenda mtu kwangu kwa sababu mimi najijua sina backup yote nyuma. Sina management, sina chochote, hamna mtu ananipush, na kila kitu nafahamu mwenyewe. Kwa hiyo chochote ambacho nakiuza kinatakiwa kiwe muziki peke yake. Shabiki kwangu mwache apate muziki tu. Sitaki apate story yangu yoyote, sijui Stamina kafanya nini, sijui bebe bebe. Mimi nataka apate muziki tu. Na ndio maana najifungiaga makongo juu, sinaga shobo na chochote, na kazangu kule, sitaki kujulikana na mtu yoyote, wala sitaki marafiki wapya.
Nice.
Kwa hiyo ni principle tu ambao naishi nao na inanisaidia kwa sababu inanifanya sigombani na watu. Huwezi amini mimi na sehemu nyingi sana napata misaada. Kwa sababu watu hawanioni, wakiniona ni, ha, wewe upo.
Kwa nikienda nikimwambia, "Ah, bwana sasa umeona mimi nipo mwanangu, kuna kitu changu hichi na hichi." Yani nasaidika faster kwa sababu sionekani. Yani sionekani mara kwa mara, simsumbui mtu mara kwa mara. Kwa hiyo tunakutana kwenye kazi. Mimi napenda tukutane Daso kama hapa kwenye kazi. Tukishakutana hapo, wewe ukizima mic na mimi naingia zangu huko. Tutakutana tena kwenye mic kama hivi. Hiyo itatusaidia, tutakuwa tunaheshimiana. Mtaani kuna mambo mengi, tutakuwa marafiki, tutakupigia simu, wewe uko wapi? Njoo hapa mwanangu, tunakunywa nini mapombe manini, tunafanya hivi sijui manini manini. Sisi vijana kuna sehemu tu tutapishana sisi vijana. Sasa tukishapishana hatuwezi kufanya kazi. Wewe hautakuwa comfortable na mimi na mimi sitakuwa comfortable na wewe. Hiyo ndo mimi kitu nazuia. Na ndio maana hata vitu hata vya wasanii wengi unioni sio kwa ubaya. Yaani naogopa kuvunjiana heshima. Mimi nataka tubaki hivi hivi kwenye kazi, yani tubaki hivi hivi. Hii itatusaidia hata nje ya kazi, tutaishi vizuri tu. Lakini tukisema tuanze hivi, tuna misele, sijui tunaona wapi, tunaingia wapi, sijui tuko wapi, tutagombana bwana. Vijana sisi tunajua tabia zetu bwana, tutagombana.
Hai, Stamina, hongera kwanza. Nimeona umeachia track nyingine ambayo of course nimeona na video yake na Bushoke, Machozi. Hongera, moja kati ya track kali sana. Inspiration ya story imeanzia wapi?
Mi ni storyteller. Mi moja kati ya vitu naviweza ni telling a story. Napenda na mimi nasoma vitabu, nasoma sana vitabu. Mimi hata movie nazofuatilia mzee wangu, nafuatilia movie za akili sana. Yani kwa mimi napendaga vitu vya umakini. Si unanielewa? Kwa hiyo hii haina uingiliano wowote, ile ni kijamii tu kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii. Kuna muda kuna vitu vikifika tutaongea, kwa sababu hata mimi natengeneza script za movie nyingi, series zenu hizi mnazozipenda penda, mimi nashiriki humo hata kama hatutajani, lakini nashiriki humo sababu mimi pia naweza kuchora. Mimi hata video zangu zote nachora. Ni mwenyewe zile stories zote unazoziona. Mimi director anakuja ananishoot, mimi ndo nataka kitu hichi hichi. Kwa yes, sijui unanielewa.
Yaani surely wewe ndo unakuwa director.
Kwa hiyo mimi napenda. Kwa hiyo ndo maana inakuwa rahisi. Mimi si wimbo na utengenezea na mimi naanza kutengeneza video kabla ya kwenda kuimba studio.
Yaani ukishapata idea ile.
Mimi nataka kitu changu kiwe hivi, kwa hiyo hadi kwenye kuimba nataenda kuimba vitu ambavyo ni lazima nitakataka kuvionyesha in reality. Ndio kinachonisaidiaga. Kwa hiyo hizi story mimi napendaga, afu muziki wa story napendaga kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa sababu unaimba vitu vya mtaani vya watu vinavyogusa watu, watu wanapenda sana. Yeah.
Wewe sio muongeleaji sana wa mambo ya watu. Acha nikuongeleze kuhusiana na jambo lako mwenyewe. Katikati hapo kukatokea mjadala mkubwa sana huko mjini Twitter, mtandao wa X huko. Oh, nani mbaya wa kucheza cheza na words, akawekwa Joh Makini pale. Stamina huyo hapa akaibuka. Watu, Stamina bwana, watu Joh Makini bwana, sisi wengine Stamina, sisi wengine Joh Makini. Niliona of course kuna baadhi ya tweets ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye Twitter, Joh Makini alishare kupita page yake. Hadi anauliza bwana, ni kina nani hao wana mistari hivi na hivi na hivi. Uliipokeaje? Kwa sababu of course najua uliiona, ulihandle vipi and mpo kwenye term gani sasa hivi na Joe?
John bro. Yaani John brother. Yaani hicho ndio kitu ambacho naweza nikakwambia. Siwezi mess na brothers. Sijui unanielewa eh? Lakini kama kuna engo yoyote ya disrespect, mimi nitaipokea kama dogo, alafu nitamwacha abaki kama brother. Sijui unanielewa. Kama nilivyokuambia naogopa kubishana na watu kwa sababu nina tatizo moja, mimi sipendi diss. Yaani sipendi unidiss. Ukitaka kunidiss uje kibiashara. Muda kupoteza mimi mashairi yangu sina. Huo muda sina. Yaani mimi nikae studio nikuimbie wewe. Huo muda sina. Kati hiyo nyimbo mimi naimba nyimbo kabisa naitia kwenye ma platform napata hela. Yaani anza kukuimbia wewe tena. Huo muda mimi sina kabisa. Kwa hiyo ndio maana nachungaga hata mimi pia nisiwe na disrespect watu wengine. Niliziona hizo tweet za Joe lakini hazikuniingia kwenye eti beef. Alafu by the way nilipima mimi na Joe tuna conflict yoyote behind, nikagundua hatuna. Tunakutanaga tuna bang vizuri, tunasalimiana vizuri, tuna enjoy, tunakutanaga kwenye mashow huko vizuri. Baada hapo nikaona basi sio serious issue. Maana ni kitu kianza kuweka vitu vya moyoni kama hivyo ambavyo haviko serious sana, tutajikuta tunaingia kwenye conflict ambayo hata haipo.
Which of course mashabiki zako walitoa comments nyingi sana, wengine walikuwa hadi wanatokana kwenye caption, kwenye comments pale wakilalamika kwamba ana disrespect. So personally ilichukuliwaje?
Personally mimi nilivyoiona, ndio maana kwamba nilivyoiona nilimind. Nikaona mbona kama brother ana disrespect. No, siwezi kufika hiyo hatua. Nikaona mbona brother kama ana disrespect, lakini nilivyokuja kuingia sasa into details na kuona mimi na Joe tuna tatizo gani, nikaona mimi na Joe we cool.
Tuko sawa. Alafu nikarudi kwenye engo nyingine nikasema Joe ni brother. Si unanielewa? Yaani Joe ni brother. Kwa hiyo hata kama kuna sehemu aliteleza, acha niitunze heshima ya ukaka wake na heshimu game yake. Wale mabrother wanafanya, sisi ujue ndo tunajitafuta. Ni moja ya vioo, yani vioo ambavyo sisi vimetupa motivation mpaka leo sisi tuko kama hivi mwanangu. Kwa hiyo kuingia ndani ya beef tena na Joe ni kama nitakuwa pia na disrespect yeye. Kujifanya mimi nina uwezo mkubwa kuliko yeye. Naweza nikawa mpoa, mimi noma kuchana kuliko yeye, lakini yeye kuna vitu vingi kamenizidi kwenye game ambavyo natakiwa pia nijifunze. Brother Joe ashafanya mavitu hadi ma international huko manini. Lazima tuwaheshimu watu wa design, hata kama amekukosea kitu gani. Lazima urudi nyuma uangalie. Mimi naangaliaga ujue, mimi si ndio maana nakwambiaga siropoki. Yaani sipendi ni kuropokaga. Napendaga kuchill na nione ni observe hii, lakini muona Brother Joe ana noma bwana. Brother Joe afu Brother Joe hajawahi kuaga na ni moja kati ya watu ambao hawajawahi kuaga na mabifu bifu na watu hivi. Naye ni mtu wa hivyo. Naye ujue ni mtu fulani kama mimi, wale watu wa hivi. Kwa hiyo nikaona itakuwa tu mambo ya games, unajua sometimes easy, kwa hiyo kawaida tu.
Nice. Umetease kuhusiana na album yako, so niambie kidogo, maana hii album umeitease sana mpaka watu wanahisi ishatoka.
Kweli changamoto unajua inakujaje?
Lini inakuja hii?
Watu ambao nafanya nao this time hii album wamekuwa na wenyewe na ratiba zao zina shift shift sana. Ilitakiwa iwe ishatoka hii album. Mimi nishakabidhi kila kitu, nishamalizaga kazi ya album, sidai kila kitu hadi videos nini. Kwa hiyo wao kutokana na time zao ndo walikuwa wanachelewesha, lakini mpaka sasa hivi, mpaka juzi kwenye kikao tuko sawa. Nadhani hatuna hata wiki nyingi, kama wiki 2 3 basi tunatoa
Huu pengine mwezi wa 9 au wa 10.
9 mwishoni, 10 mwanzoni album iko tayari, kwa sababu nishafanya hadi listening party, watu washakuja washasikia kila kitu. Kwa hiyo yani sidaiwi kuhusu album, ni watu tu ambao tunafanya nao kazi, sababu siku hizi muziki biashara mzee wangu. Kwa hiyo kuna watu kama wametokea na wananunua biashara yangu kwa time yote watakaoipanga, inabidi na mimi niheshimu kuliko nianze sasa kutembeza nakala mtaani. Sio kweli sana.
My brother, appreciate sana kwa muda wako, sisi tunashukuru sana kuwa na wewe.
Sana mwanangu. Unyama unanichelewesha.